Kitabu cha Waamuzi kinawakilisha maamuzi.
The book of Judges. It represents decisions.
Number 1, uamuzi maishani mwako.
Number one, a decision of your life.
Number 2, ilikuwa ni waamuzi wanaosimama katikati ya Waisraeli na maadui zao, katikati ya anayeonewa na anayeonea, katikati ya anayepiga mwenzie na anayepigwa.
Number two, it was judges that would stand in the middle of Israel and their enemies, in the middle of the oppressed and the oppressor, in the middle of the one that is striking the other and the one that is striked.
Waamuzi, mambo unayoyataka yaanze kuonekana.
The book of Judges, the things you desire to be seen.
Kila mtu anatamani kila siku achukue hatua fulani,
Everyone desires to take a step every day, whether it is spiritual, whether it's financial, whether it's family.
iwe ya kiroho, iwe ya kiuchumi, iwe ya kifamilia. Unatamani uende level nyingine, unatamani utoke mahali ulipo uende kiwango fulani.
You desire to be in a certain level. You desire to move from where you are to a different level.
Ndio maisha ya mtu yalivyo.
That is how the life of a person is.
Umezaliwa sio urudi nyuma, umezaliwa ili kila siku uende mbele.
You're born not to be going backwards. You're born for you to move forward.
Na watu gani huenda mbele haraka?
And who will move forward quickly?
Watu gani hupenya haraka?
Who would speak quickly?
Watu gani hufanikiwa haraka?
Who would prosper quickly?
Watu gani huwa wakuu haraka?
Who would be great quickly?
Watu gani wanaoshinda haraka?
Who are the winners?
Ni watu walioamua.
Are the people that have made decisions.
Mungu hawezi kukusaidia usipoamua.
God cannot help you if you don't make decisions.
Sema amen. Wewe uliyekuja mgonjwa leo, amua leo kupona katika jina la Yesu Kristo.
If you came sick, make a decision to be healed.
Amua leo kusaidika katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amua leo kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Decide to be delivered in the name of Jesus Christ.
Ndio. Hello. Hello. Hebu sema maamuzi.
Decisions.
Sema tena waamuzi.
Decisions.
Kama leo unajuta, ni vile ulivyoamua jana.
If you're regretting today, it is how you decide yesterday.
Kama leo unafurahia maisha, kuna mambo uliamua vizuri.
If you rejoice today, there are things you made a good decisions.
Hiyo kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye biashara.
In family, marriage life, financially, work and business,
Huwezi kufurahia leo kama hukuamua jana.
you cannot rejoice today if you did not make a decision yesterday.
Na huwezi kulia leo kama jana hukukosea kuamua.
You cannot cry today if you didn't make a mistake in decisions yesterday.
Sema amen.
Amen.
Maamuzi ulionayo ni hatima yako.
Decisions you have are your destiny.
Na Mungu anataka uwe na maamuzi.
God wants you to have decisions.
Umeamua nini?
What have you decided?
Umeamua kuwa na rafiki yupi? Umeamua kuwa na mtu gani?
Which friends? What have you chosen?
Umeamua kuwa karibu na nani?
Who are you close to?
Umeamua kufanya nini?
What are you doing?
Umeamua kutoka wapi?
What have you decided?
Sema amen. Ukiamua inawezekana.
When you decide, it is possible.